Wewe ni sababu ya tabasamu langu la kila siku. Mara nyingi usiku unakuwa ni mrefu bila wewe, na mchana hauna ladha bila sauti yako. Nataka maisha yangu yote yaandikwe kwa herufi moja tu, nalo ni jina lako. Ndoto ya kila mwanamke ni kumpata mwanaume na kuanzisha naye familia, lakini pia ndoto ya kila mwanaume ni kupata mwanamke mwenye hekima na busara ili kuanzisha naye familia. Love is a cycle. Love is a cycle. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba hii hali ya mdogo wangu itaendelea mpaka lini? Unajua wazazi wangu mtu pekee aliniachia ni yeye tu peke yake, na unaelewa kabisa kwamba mimi nampenda sana mdogo wangu kuliko kitu chochote kile.
Pole sana. Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba kifafa ni ugonjwa sugu wa ubongo unaosababishwa na mshtuko wa ubongo. Japo inategemeana, mshtuko wa ubongo unaweza kusababisha kitu kinachoitwa degedege au mtu mwenyewe kuanguka kifafa. So ningependa nikushauri kitu kimoja, na matumaini makubwa endapo kama akianza kliniki na akafuatilia maelekezo vizuri ya madokta, I believe kwa 70% anaweza akapona.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini Steve, kwa hali ya mdogo wako ninavyoiona na mazingira mnavyoishi, kumwacha peke yake si vizuri. Mimi ningekushauri ungemtafutia mtu at least akawa anamwangalia katika uangalizi. Ugonjwa si mzuri sana mtu kubaki peke yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba hilo jambo, hebu lifanyie kazi.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi, nitalifikiria hilo jambo.
Sio ulifikirie, lifanyie kazi. Sawa.
Unacheti na nani?
Lolinda, rudisha bwana.
Huyu ndo anakufanya unakuwa busy. Subiri, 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 subiri. Sitaki kuamini.
Moyo unanienda mbio.
Wewe huyu? Huna nguvu ndugu yangu. Wewe tulia hapo, subiri nimalize kusoma.
Unaenda wapi tena?
Ninaenda tena au tunaenda?
Bwana mimi nimechoka, siwezi kutoka.
Hebu nenda basi kajitayarishe. Inuka, shika simu. Nakusubiri. Nenda. Wewe unachoka kutembea? Utarudi wewe. Fanya haraka.
Hey, Mr. Steve.
John.
Inakuwaje?
Kama kawa tu.
Mbona uko nje mwanangu? Kuna nini?
Nilikuwa nakusubiri wewe hapa.
Ah, anyway nilikuja na majibu ya vikao na nilikuwa naomba twende ofisini ili mradi nikupe maelezo.
Mimi nafikiri ungeniambia tu haraka hapa kwa sababu ulivyonipigia simu na mimi ndo maana nikaja kusikiliza. Kwa hiyo sio mbaya, tunaweza tukaongea tu hata hapa.
Ah, okay. Yeah, let me say, kikao cha kwanza boss tutakuwa na Mr. Saif kutoka Oman na kikao cha pili itakuwa ni saa 8 na hawa wanaitwa Doto Scofield wanatokea Classic Entertainment. Steve. Steve. What's happened?
Unajua kuna vitu kidogo haviko sawa kwa upande wangu.
Okay.
Hivi unajua kwamba mimi siwaamini kabisa wadada wa kazi.
What do you mean?
Mdogo wangu ambaye anaishi naye pale nyumbani anasumbuliwa na epilepsy na hili tatizo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu sana sana. Dokta ambaye amekuwa akimwangalia amesema kwa sasa afya yake inaendelea vizuri, lakini anahitaji mtu wa kumsaidia pale nyumbani. Sasa hiki kitu kinanitesa sana kwa sababu unajua kabisa mimi siwaamini wadada wa kazi.
Kama utaniruhusu Mr. Steve, I think hili swala halihusiani na mdada wa kazi. Hili swala lina watu wake. Yaani wewe unachotakiwa kufanya ni kumtafuta nesi ambaye anaweza kukusaidia kufanya hiyo kazi. Ndio nachokiona mimi.
Ni wazo zuri. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nesi atakuwa anakuja kumhudumia nyumbani, sio maana yake?
Yeah. Yaani haihusiani, yani haviingiliani kwa sababu mdada wa kazi ana kazi zake za kufanya. Lakini nesi yani ana hiyo speciality ya kumhudumia mgonjwa yoyote. That's why nilikuwa naona it's very important kuwa na nesi kuliko kuwa na mdada wa kazi. What do you think?
Sawa, nimekuelewa. Je, wewe unanishauri vipi au unanisaidiaje?
On my pathway nafikiri tunaweza tukaongea hivi. Acha nijaribu kwa sababu pia nina watu naofahamiana nao ambao maybe katika hao naweza nikampata mtu ambaye anafaa kwenye hiyo kazi. So give me just time and then I will see what to do. Lakini I promise you naenda kukutafutia mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi.
Sawa, mimi nitashukuru sana ndugu yangu, maana utakuwa umenisaidia sana katika hili janga la mawazo ambalo niko nalo. Unajua nimekuwa nikiteseka sana kwa kuwaza hiki kitu, kwa sababu mimi sina mtu mwingine yote namtegemea kwa sasa hivi zaidi ya dada yangu. Mdogo wangu nampenda sana na wewe unajua kwa kitu. Yote kwa yote niseme asante sana kwa ushauri wako na pia asante kama utanitafutia huyo mtu.
Yaani mwanangu, you don't have to stress. Relax. Hili ni swala dogo sana na nitakusaidia. Anyway, naomba kama tunaweza tukarudi ofisini.
No, mimi sasa naenda nyumbani kwa sababu kikao ni kesho, basi mimi nafikiri nitakuja kesho kwa ajili ya kikao. So, tuonane kesho.
It's okay.
Thank you, John.
Ah, mwanangu. I see. Basi kwa heri mwanangu.
Mbona mlango uko wazi?
Kwani ukufunga?
Wewe unavyoona mimi naweza nikaacha mlango wazi?
Sasa nani atakuwa anafungua?
Wakubwa sasa.
Woyo!
Yaani wewe umetushtua.
Ah! Nilikuwa nataka niwafanyie surprise, mmeshtuka? Hebu nipe tano. Pole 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 baba, pole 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 pole.
Umenishtua bwana.
I'm sorry, I'm sorry my sisters, I'm really sorry. Nilikuwa nataka tu niwafanyie surprise.
Surprise ni zawadi. Haya, zawadi ziko wapi?
Unamwona huyu? Lolita, wewe utakuja kubadilika.
Ziko wapi zawadi zetu?
Taratibu. Kaka hawezi kuja nyumbani asileti zawadi. Nimekuletea zawadi na wewe pia nimekuletea zawadi. Kila mtu anapata zawadi yake. Naomba tukae. Ehe, wadogo zangu wazuri, mmefurahi kuniona?
Sana.
Ni kama you are not happy you guys. What the problem?
Amna, tuko sawa.
Look at you guys, mmependeza.
Asante.
Oh my God. Anyway, nimekuja kwa ajili yako especially Lolita.
Okay.
Na big surprise niko nayo kwa ajili yako. Can I say? Can I speak? Okay. Let me be serious for one time. I know my sister umepambana sana kupata kazi toka umalize chuo.
Yeah.
Na mimi kama kaka yako nimekaa kimya kwa muda mrefu. Lakini for today nimekuja na good news ambayo nimepambana kwenye mizunguko yangu kwa nimekutafutia ajira na soon nitakuwa mwajiriwa.
Asante sana.
Hongera sana Lolita.
Asante. Shukrani sana bro. Yaani sijui nikwambie vipi na kushukuru sana kakaangu. Unajua unatupambania sana. Sana yani. Thank you very much brother.
Huyu anacheka cheka, anacheka nini?
Hamna, nimefurahi.
Mimi niwaambia let me concentrate myself. Nataka nimpe pongezi zake na nimwambie kwamba ni mwajiriwa mtarajiwa. So my sisters, you know that mimi nawapenda sana.
Tunakupenda pia bro.
Oh my God, I feel happy. So nisiwachukulie muda mwingi. Unajua nini, Lolita? Naomba ukajiandae kesho kazi.
Shukrani sana bro. Yaani nashukuru sana. Ngoja nikaona hizo zawadi.
Nilikwambia njoo mwanetu. Unapenda zawadi kama wewe tu unajua.
Mimi sio kama yeye.
Na wewe unaondoka, nilijua tu. Ah, lakini nyinyi aisee mnanikumbusha mama sana. Ah, aisee mama.
Hey, my beautiful sister.
Yeah bro.
Uko poa?
Good bro. Sasa hivi najisikia poa sana.
Wow. Mimi pia nasikia furaha sana kuona yuko poa.
Thank you bro. Nimeandaa chakula kwa ajili yako.
Wewe tena. Sawa, acha nikaoge basi afu nije kula.
Bro. Thank you.
Rafiki yangu nguo nzuri.
Nzuri?
Nzuri sana na tena ukivaa wallahi utapendeza. Ila wewe ndo kakuletea nguo nzuri, mimi kaenda kuletea nguo kaenda kwenye birthday.
Ushaanza hasad sasa hizo. Mwisho wa siku nitoke nayo ende kuchanika.
Amna, lakini mimi sinasema kweli, wewe angalia nguo ambayo amekuletea. Hapo angalia na zile alizoletea mimi.
Wewe si unajua mimi naanza kazi kesho. Mshahara wangu wa kwanza na kuahidi wote nakupa wewe ukafanya shopping.
Ndio mnaposemaga mkishapata huo mshahara, mara bili ya maji, mara sijui umeme, mara sijui kodi ya nyumba, mnakumbukaga?
Kwa hiyo huniamini?
Ah, ngoja nikuamini ndugu yangu, utafanyaje? Na ndio ushasema.
Nitakununulia.
Sawa, mimi nasubiri mwisho wa mwezi.
Haya, sawa.
Ah, lakini nguo nzuri. Hope kesho ukivaa itakupendeza sana.
Na vile viatu vyekundu au vile vya vyeusi? Vyeusi.
Hapo unavalia na viatu vyekundu. Ndio utapendeza zaidi.
Basi utaniazima vile vyako.
Haina shida, cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu. Limeisha hilo.
Hello.
Hi boss.
Karibu.
Asante.
Okay. Mimi sitaangalia sana elimu yako, bali nitaangalia tu upendo kutoka kwako.
Okay.
Nataka nikuulize kitu kama utojali. Are you sure unaweza hii kazi?
Naiweza.
Unajua nimesema hivi kwa sababu mdogo wangu ni mtu ambaye nampenda sana sana, na ndio maana sikutarajia kumwachia mtu wote yule anaye karibu, lakini na imani kwamba kaka yako amekueleza kila kitu.
Yeah.
Na swali nakuuliza kwamba utaiweza hii kazi?
Morning.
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 Anaitwa Asha. Huyu ndo mhusika ambaye anakufanya wewe uwepo hapa. Narudia tena, sitarajii kuona changamoto yoyote kutoka kwako.
Nashukuru kufahamu. Asha, unaweza kunaisha chumba chako?
Kwa nini?
Nadhani naweza kuvaa koti langu kuanzia sasa. Halafu Asha natakiwa avae koti kutokana na hali ya hewa tulionayo sasa na kwa hali yake alionayo.
Twende.
Sema tajiri yangu, hivi vishati vyako kama modo vile.
Unajua laiti kama nisingekuwa msomi basi leo ningekuwa modo.
Nilijua utaongea lakini nisiwe muongo eh. Sema muonekano wako nini eh? Kama modo fulani nini eh? Fashionist man.
Always, always.
Ah, tajiri yangu sasa kuna kitu nikwambie tajiri yangu eh? Hata madikodiko nini unaniachaje hivi tajiri yangu? Wewe unasemaje?
Okay, mimi nafikiri kesho kila kitu nasababisha. Unajua acha niende nyumbani kwa sababu si unamjua mdogo wangu kule hali yake ilivyo.
Yeah, kweli uhakika. Kabla sijaondoka tajiri yangu, mimi nataka nikuulize kitu. Vipi ule mtu wetu anafanya kazi vizuri?
Kwa sababu leo ndo siku yake ya kwanza kuanza kazi, kwa hiyo siwezi kumjaji. Pengine labda Tumpe kama wiki hivi, alafu tutajua tunafanyaje.
Yeah. Yeah, na ndio maana mimi niliamua. So kumbuka mara mwisho tuliongea nikamwambia nitakutafutia mtu sijui nini nini. Mimi mwenyewe nikaamua nimlete tu mdogo wangu. Ule kabisa mdogo wangu wa damu. Baba mmoja mama mmoja. Nikaona aje kwako maybe hapo confidence itakuwa kubwa. Au unasemaje tajiri yangu?
Unamaanisha kwamba kwa hiyo yule mdada ambaye umemleta ni ndugu yako kabisa?
Unaona yule binti? Mimi unakumbuka awali niwahi kuambia nina wadogo wawili. Ya, yule pale mimi namwachia ziwa, afu kuna mwingine sasa. Yeah.
Sawa, kwa sababu ni ndugu haina shida. Hamna kinachoshindikana.
I know tajiri wewe una uwezo mkubwa nini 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 madiko diko unasemaje tajiri yangu?
Sawa, basi tufanye, nitakutumia.
Sema tajiri, Unajua mimi na wewe ni damu damu.
Nakuwekea.
Sawa, muda mwingine unasema mwanangu ishi hapa nini au unasemaje?
Yaani kabla hujafika ndani mimi nishakuwekea. Siku njema.
Ah, matajiri bana. I say.
Halo?
Mambo vipi mrembo aisee?
Safi Bigi. Samani, nilikuwa naomba unisaidie kuniletea chumvi hapa nyumbani.
Aisee, niko peke yangu dukani aisee.
Kwa hiyo unataka kuniambia huwezi kuchomoka hata mara moja?
Nishakwambia mamangu siwezi kuchomoka hapa hivi maana niko peke yangu na hapa muda huu ni wa wateja, muda wa kutafuta hela.
Hauna pia hata mtu hapa ambaye anaweza akanisaidia akaniletea?
Yaani huyo mtu nitamtolea wapi mamangu? We kama vipi si uje tu hapa dukani? Hey.
Haya basi sawa, maana nilikuwa sina hata nani ya kutoka. Ila ngoja nije tu.
Hebu kwanza njoo mamangu, maana nimekumisi. Hebu njoo.
Haya sawa, nakuja.
Na ile pesa ukumbuke siku niletee ile ya juzi.
Usijali, nakuja nayo.
Haya, nakusubiri rafiki yangu. Hebu njoo bwana.
Haya poa.
Nadhani unakumbuka kwamba kesho ni siku yako ya clinic.
Nakumbuka, ila sipendagi. Kwani hauna kazi nyingine ya kufanya? Huoni kama unateseka kunihudumia mimi?
Siteseki kwa sababu hili ni jukumu langu.
Jukumu lako wewe ni kunipangia kitu cha kula. Sikia, nitamwambia kaka kuongezea mshahara, lakini usinipangie kitu chochote cha kula mimi.
Naomba uchukue hizi dawa umeze. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe upo sawa, na ndio maana ninahakikisha unameza dawa. Naomba umeze.
Ukiendelea na huo msimamo wako, basi hii kazi pia utaikosa. Kama kilichokuleta hapa ni pesa, kwa nini usichukue pesa ukaondoka ukaniacha na maisha yangu? Nitakufanya uondoke au uchague pesa.
Hello. Ah, samani, mbona unatembea mwenyewe njiani, hauogopi?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nipae au?
Hapana, sina maana mbaya. But anyway, naweza nikakupa lift kidogo nikupeleke.
Nyo, naijua hiyo. Kwa hiyo unataka unitongoze afu nilale?
Kila kitu kimeenda sawa? Usijali. Mimi namjua sana mdogo wangu ni msumbufu sana. Lakini sidhani kama unaweza kumshinda.
Hakuna tatizo kwa sababu mimi jukumu langu kuhakikisha afya yake inakuwa sawa. Alafu chakula nishaandaa kule. Kwa hiyo nitarudi kesho kwa ajili ya kumpeleka kliniki.
Okay. Basi sawa, acha mimi nikuruhusu.
Sawa. Hivi unajua pale ofisini kwangu nimekutana mara moja tu na bosi wangu. Ile nimemuona, yaani nilichosikia katika moyo wangu sijawahi kusikia. Yaani macho yangu alipokutana naye, yaani moyo wangu tu ulihisi kuna kitu hakipo sawa. Nimempenda yule kaka. Unashangaa nini sasa?
Wewe. Yaani mtu unamuona siku moja alafu unasema umempenda?
Kumbe wewe unapenda ukimwona mtu mara ngapi? Mapenzi huwa yanatokea siku ile ya kwanza tu mnaonana, ndo vile unajua mapenzi yako yako wapi. Wewe mpaka uone mara ngapi kwani?
Hata kama ndugu yangu, lakini ndo siku moja.
Ndo mara moja. Sijawahi kuhisi hivi nilivyohisi. Yaani sijawahi kusikia hichi kitu. Ndo mara yangu ya kwanza.
Haya dada Malavidavi, ila kuwa makini, wanaume hawatabiriki. Ni hilo tu la kukushauri.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa?
Sina cha kumaanisha, lakini mimi ni ushauri wangu tu kwamba uwe makini.
Mimi sijali nini kitatokea. Nachojali furaha yangu iko wapi, amani yangu iko wapi. Furaha yangu iko kwake, na na imani atanipa furaha, atanipa amani. Sitasikia tena upweke ninaosikia. Ah, mimi sijui bwana, lakini mdogo wake ni msumbufu. Navumilia tu mpaka langu liwe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka mdogo wake unamjua tayari kwa siku moja? Kweli umependa?
Wewe subiri, ngoja na wewe utapenda, utaona. Utaona, ungemjua ukaka mwenyewe, ungeniambia tu yani wewe una haki ya kuwa hivyo nusu chizi. Ungemuona. Nitakutambulisha siku.
Ila tu kuwa makini ndugu yangu.
Kuna kitu nataka nikwambie bro.
Niambie chochote dadangu mzuri.
Kwa sasa hivi najiona niko sawa. Haina haja ya kuendelea kukaa na yule mdada kwa sababu najiona kabisa niko sawa.
Ni kweli unajiona uko sawa kwa sababu unahisi uko sawa. Laiti kama ingelikuwa matakwa yangu basi ningefanya hivyo. Lakini una ushauri kutoka kwa dokta.
Lakini nipo sawa.
Kwa maana nakwambia wewe ndio unajihisi uko sawa. Anyway, acha tuone wiki hii utakuwaje hali yako. Alafu kisha tutajua cha kufanya hapo mbele. Sawa. Nenda kachukua chakula ule. Afya yako haiwezi kuimarika kama utakula chakula vizuri. Au nikuletee?
Naenda mwenyewe.
Hi.
Hey, karibu.
Asante.
Imekuwaje? Mbona leo mapema sana?
Leo ni siku yetu ya clinic.
Oh. Unajua jana umeshaniambia lakini leo nimesahau.
Okay. Vipi? Yupo?
Ya, nafikiri yuko ndani anajiandaa. Unaweza kumgongea.
Sawa.
Sawa, utakia siku njema basi.
Na okay.
Wewe tena.
Wewe au umerogwa? Umetumwa?
Okay. Mimi sitaki kusikia matusi yako kama jana. Sasa leo nataka tu nikupe lift. Tafadhali.
Boda!
Unajua mimi najisikia vibaya sana kuona msichana mzuri kama wewe unatembea kwenye jua kama hili. Okay, basi nitakupeleka alafu kisha nitaendelea na safari zangu. Please.
Halafu malipo yake?
Come on. Karibu. Yeah. So, kwa hiyo hautaki hata kunitajia jina lako?
Kwani unaitwa nani?
Mimi ndo nimekuuliza unaitwa nani?
Okay, naitwa Esther.
Okay. Naitwa Steve.
Nashukuru kufahamu.
Okay. Naweza kupata namba yako kama hutojali. Please.
Sawa.
T 215 367.
Okay. So nitakucheki basi baadaye.
Haya.
Okay.
Asante.
Thank you.
Okay.
Okay. Take care.
Asante.
Bwana, leo ni siku ambayo sijui nikuelezee vipi yani unielewe. Hivi unajua hii Tanzania kuna wadada ni warembo sana. Sasa mbona sijamaliza unacheka?
Sikiza tajiri yangu ongea.
Okay, nisikilize sasa. Wakati nakuja nimekutana na mdada mmoja mzuri sana. Hivi unajua ni mzuri?
Wacha wewe.
Ikabidi nimpe lift. Na hii sio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Wakati nimempa lips, mpaka anachanganyikiwa kwa uzuri.
Mwanangu bwana jifanye zako. Twende go ahead.
Wakati nimempa lift, yani kwa uzuri wake. Akiongea, macho yake, rangi yake, Kiukweli yule mdada ni mzuri.
sura yake.
Yaani kiufupi sijawahi kukuambia chochote kuhusu hiki, lakini nimetokea kumpenda.
Are you serious? Yani tuseme yani kwenye movie yani ndo mwanao kaamua kukutania au si?
Sasa mimi naongea vitu serious, unaona mimi nakutania. Mimi niko serious. Ushawahi hata siku moja kusikia mimi nakwambia kitu?
Hapana. Sasa okay, yani wewe unataka mimi niwe serious au si? Wewe unataka mimi niwe serious swali, wewe nipe jibu kweli hapana, ndio hapana.
John, mimi niko serious. Naomba na wewe uwe serious.
Okay, mwanangu, ngoja basi niseme hivi. Mimi unajua toka nikufahamu, tunafanya kazi wote, tumeishi wote kwa muda mrefu. Hakika mimi sijawahi kukusikia unakuja mbele yangu unaniambia bana mimi ndio hivi nime fall in love. Yaani ni kitu ambacho kwanza unatakiwa nielewe. Ukiona nacheka, it's something ambayo sijawahi kukusikia unaongelea. So that's why basi jaribu basi kuni explain vizuri. Okay, let me be serious. Ilikuwa kwaje?
Nilikutana naye njiani. Nakumbuka mara ya kwanza nilitaka kumpa lift akakataa, lakini leo akakubali. Sema ni mdada fulani hivi msumbufu, ila ni kiukweli nimetoka sana kumpenda na light kama nikimpata naweza nikaanzisha naye hata familia.
Kwa mwanangu unaoa. Ngoja ngoja. Ukishaanza kuongelea masuala ya kuanzisha naye familia ni kwamba uko serious, unaweza hata kumuoa.
Hiyo ndo point yangu.
Unajua nini sasa? Mimi mwanangu natamani nikutane na huyo dada. Natamani muone huyo mdada ambaye aliweza kupiku moyo wako na akakushawishi hadi leo unaniambia masuala kwamba umependa na unataka kuoa, so something like that, it's very excited.
Kwa sababu mambo hayajakaa sawa, hauwezi kukutana naye. Cha kufanya, twende nikupeleke kwako.
Hapo mwanangu, unajua nini? Umepatia.
Twende nikupeleke kwako. Acha kelele, umalize.
Tumalizie. Ah, wewe tumalizie humu mwanangu. Wewe.
Hello, mambo. Yeah, niko poa kabisa. Naitwa Steve. Kama utasave namba yangu pia sawa, haina shida, yako pia nitafuta. Thank you. Okay, nimekupigia hapa, kuna kitu nataka nikueleze kidogo. Kama hautojali tunaweza tukatoka dina leo. Sawa, asante.
Naomba uchukue hizi dawa umeze. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe upo sawa, na ndio maana ninahakikisha unameza dawa. Naomba umeze.
Ukiendelea na huo msimamo wako, basi hii kazi pia utaikosa.
Karibu.
Thank you. Wow. Unaishi sehemu nzuri sana.
Asante. Karibu sana.
Thank you. Okay. Naweza nikakuuliza kitu kama utojali?
Sawa, unaweza ukaniuliza.
Hebu tuachane na hayo basi.
Kweli? Hebu niulize bwana.
Sawa. Unaishi na nani?
Naishi na rafiki yangu. Ila sio rafiki tu, ni kama dada kwangu. Mwanzo nilikuwa naishi katika kituo cha watoto yatima. Ila wazazi wake walinichukua na kunilea kama mtoto wao. Na ndio maana nasema sio rafiki tu, ila ni kama dada pia.
Sad story. Pole sana.
Asante, nishapoa. Karibu, ujisikie uko nyumbani.
Thank you.
Dada,
Naam.
naomba tuzungumze.
Sawa.
I'm sorry kwa kukutreat vibaya. Sikujua kama afya yangu ingekuwa vile.
It's okay. Unajua kila kitu kinachotokea katika maisha yetu kina maana yake. Kikubwa ni wewe kuzingatia afya yako, ili mradi tu uwe sawa.
Okay. Naweza kuuliza swali?
Sawa, uliza, hamna shida.
Do you love him?
Him. Nani?
My brother. Okay. Never mind.
Asante kwa chai.
Karibu tena.
Unajua kabla sijakutana na wewe, nilikuwa kama nimepiga stroke vile. Sikuwahi kutarajia kama nitakutana na msichana mzuri kama yeye katika maisha yangu. Sijui nikuelezee kiasi gani unielewe, ila nahisi ni mapema sana. By the way, nimefurahi kupafahamu kwenu na pia nimefurahi kampani yako.
Mimi pia nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Really, you're so beautiful.
Thank you.
Basi acha mimi nikuache. Tutakutana next time.
Sawa, hakuna shida.
Okay. Funguo yangu.
Bro.
Mhm.
Kama unavyoona, kwa sasa hali yangu inaendelea vizuri sana, na aliyesababisha yote hayo ni Lolinda. Unajua bro, yani tangu nianze kukujua sijawahi kukuona ukiwa na mwanamke. Kwa nini usimchukue Lolinda ukamuoa mkajenga familia? Kwa sababu kwa upande wangu naona nimempenda sana.
Unajua mdogo wangu bado mdogo sana sana. Kuna vitu vingi sana huvijui. Mimi nafikiri kila kitu unachokiona huwa kina mipango yake, na ukifika wakati maalum, basi kila kitu utakiona kinaenda sawa chenyewe. Mimi nafikiri huu sio wakati wako sasa. Umenielewa?
Esther, hivi unajua hisia zangu zinazidi kuwa kubwa, yaani kila siku nazidi kumpenda, nashindwa kujizuia.
Dada, hebu mpigie.
Halafu haya, halafu nimwambie nini?
We mpigie.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah! Hey, hello. Hey babe. Sawa. Sawa, hamna shida. Na
Naomba nianze mimi kuolewa jamani, sio kwa hizo baby.
mimi ndo nitakayeanza, wewe utafuata.
Taanza mimi.
Dada, mimi kwa nataka nikushauri kitu. Kama kweli bado unampenda huyu mwanaume, ni bora ukamweleza hisia zako juu yake, maana wanaume waga watabiriki kabisa.
Wow. Nyumba yako nzuri sana.
Thank you.
Asante.
Dakika moja.
Sawa.
Hii kwa ajili yako.
Asante.
Sasa.
Oh. Leo zamu yangu. Nataka nijue kila kitu kinachokuhusu wewe.
I know. Mimi naishi na mdogo wangu. Nyumba yote unavyoiona. Babangu alifariki mwaka 1994. Na ilipofika 2006 nilimpoteza pia mama yangu.
Yo, niseme pole sana. Pole kwa kila kitu.
Ni muda mrefu sana. Hata hivyo nimeshazoea kwa sasa. Unajua sikutarajia kabisa kama naweza nikakukuta katika hali hii. Sema kitu basi.
Nawaza kama kuna siku hautakuja kuniacha.
Kwa nini unasema kitu kama hiko? Tangu mwanzo nimekuambia kwamba mimi nakupenda sana sana, na sioni sababu ya kufanya mambo yote hayo. Alafu kitu kingine, sikutarajia kama msichana mzuri kama wewe unaweza kuwa bikra.
Umefika ho.
Nimefurahi sana kwa surprise ya leo.
Usijali, mbona hivyo vitu vidogo? Yaani nitakufanyia vitu vingine vikubwa zaidi ya leo nilokufanyia. Isipokuwa sasa na wewe inabidi unifanyie kitu kimoja. Ongea basi na kakako.
Si unajua kama mimi nampenda sana. Yaani ninampenda sana. Basi jua wewe utafanya nini.
Sawa, kumbe hilo tu. Wewe usijali wala nini. Niachie tu mimi.
Mimi najua wewe anakusikiliza na anakupenda. Kwa hiyo chochote utakachomwambia atafanya.
Ya, kweli. Yaani kuanzia sasa hivi nakuona kama ifi yangu. Kwa hiyo usijali.
Usiache kumeza dawa.
Haya, bye.
Sijui hata nianzie kukuambia, lakini ukweli ni kwamba nimepoteza msichana wangu.
Lakini huyo mwanaume uliokutana naye si unamwamini na unampenda?
Ndio dada.
Na yeye anakupenda?
Ndio.
Basi usijali, atakuoa.
Sawa, ngoja tuone. Lakini dada, si unajua kuwa wanaume wanabadilika?
Sasa kama wewe unalijua hilo, kwa nini ulikubali kufanya? Kwa nini ulikubali kufanya hicho kitendo? Na unajua kwamba huwa unabadilika. Mimi nilijua mpaka umekubali kufikia hatua hiyo, maanake unamwamini na unaamini anakupenda. Kwa sababu wewe ni wanaume wangapi hujafanya nao hicho kitu, lakini umeenda kufanya naye. Si maanake unamwamini na unaamini yeye ndo atakaye kuoa. Sasa unajipa stress za nini? Wewe mwachie Mungu, amini atakuoa yeye basi. Usijipe mawazo, usijistress. Sawa?
Sawa.
Mimi mwenyewe hapa hata sipo sawa.
Kuna nini tena?
Huyo mwanaume ninayempenda anayenisumbua kichwa changu, nampigia simu hapokei, na nia yangu ya kumpigia simu nataka kumweleza hisia zangu, naye hapokei simu zangu. Sasa unategemea mimi nifanye nini?
Lakini nikwambie kitu. Usichoke kumpigia. Endelea kumpigia. Mimi naamini atapokea tu simu.
Unajua hata nikikuelezea sijui kama utaniamini.
Mhm.
Hivi unaweza kuamini kwamba yule mwanamke nimemtoa usichana mimi mwenyewe?
Mwanamke gani huyo?
Si unakumbuka nilivyokuelezea siku ile kwamba kuna msichana nilimuona nimetokea kumpenda, nikakwambia
Ah, huko ushanichanganya. Ehe, ikawaje?
kaka, hawezi kuamini yule mwanamke ni bikra.
Mm.
Hivi kumbe hii dunia sasa watu kama wale bado wapo eh?
Usiniambie. Yule msichana bikra.
Kiukweli nimetokea sana kumpenda sana.
Ah! Mwanangu, kwa sayari hii umekutana na mwanamke ni bikra. Majira yetu haya.
Neema mwanangu, hiyo gap usiharibu, yule wa kwako chukua weka ndani fresh, maisha yameisha hapo. Au unasemaje mwanangu?
Yaani mimi mwenyewe mpaka nashindwa kuamini yani. Kwa sababu jinsi nilivyokuwa namuona nilikuwa nahisi pengine anaweza kawa ashapitia kwenye mahusiano kadhaa hivi, lakini imekuwa tofauti yani. Sikutarajia.
Ese mwanangu, una bahati wewe, una bahati, una bahati kwa Dar es Salaam hii. Mwanangu, una bahati. Sasa jichanganye, umwache, utaimbiwa tu wauni. Ah, sema hongera mwanangu, hongera kama tena imetokea umempenda, so that's nice, na ndo maisha sasa, ni wewe mwenyewe.
Sasa nafikiri ni wakati wangu na mimi kwenda kufunga ndoa sasa.
Enjoy mwanangu, yani ni hivi, mimi hapa designer,
Vyuti nini?
yani kila kitu mwanangu, kila kitu, Viboxer vinini hapo tuna mwaliko unajua eh?
Kama ndani ya NMBC. Wapi tena?
Acha kuzuga, una bahati kwa yule binti.
Eh.
Story kuishi.
Ah, bwana, sawa ndugu yangu. Mida tunafanyaje? Tuondoke?
Eh, nipeleke kama unataka. Sasa unafanyaje? Mimi hapa yani mwanangu, mimi mtumwa wako mwanangu. Au unasemaje? Eh.
Una nini?
Nina mimba dada.
Eh? Mimba?
Ndio. Unaionaje nguo?
Nzuri, toka jana nilikwambia.
Kwa hiyo tuichukue nini?
Chukua.
Na ni kazuri kweli. Atakuwa baba kijacho.
Angalia usidondoke.
Usijali. Hey babe.
Hey babe. Uko poa?
Uko poa?
Mbona unafurahi?
Ama nimefurahi tu kukuona.
Steve,
Kwani mnafahamiana?
Kwa hiyo zile simu zangu nilizokuwa nakupigia ulikuwa uzioni? Nakupigia haupokei. Naomba utoke kwangu. Naomba utoke kwangu.
Lakini mimi sioni. Hey.
Naomba nenda. Kumbe wewe Siku zote nakueleza matatizo yangu, unacheka. Kumbe ulikuwa unanichora. Ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea na nini unanifanyia.
Dada, unanilaumu bure tu. Mimi hakuna kitu chochote ambacho ninachokijua.
Shut up! Na still unaendelea kunidanganya. Baada ya vyote hivi nilivyoviona, unaendelea kunidanganya. Naomba ondoka kwangu. Ndio maana hauna wazazi wewe. Mungu alikulaani akakukosesha wazazi kwa sababu una tabia mbovu. Sitaki kukuona tena katika maisha yangu wala katika nyumba yangu. Naomba utoke.
Lakini tunaweza tukaongea. Naomba tuongee.
Nenda. Please, nenda.
Kwa hiyo hutaki hata kunisikiliza.
Ondoka.
Baby.
Yule ni dadangu. Na laiti kama ningejua mwanaume mwenyewe ni wewe ambaye anamwongelea kila siku, wala nisingefanya yote haya.
Lakini mimi sikuelewa kitu chochote kile kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Na kama angekuwa ananipenda basi angeniambia mapema. Alafu Esther, mimi sina hisia nayo yoyote ile. Mimi nakuhitaji wewe tu.
Steve, yule ni dadangu na sipaswi kugombana naye, lakini sina jinsi tena, na yote ni kwa sababu nina kiumbe chako.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Mimi ni mjamzito, Steve.
Nikifumba macho nikifumbua, sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Steve, ni masikio yangu ndo yanasikia, ni wewe unayeongea au?
Nimesema nikifumba macho nikifungua, sitaki kuona nyumbani kwangu.
Lakini Steve,
John,
Kwa hiyo Steve umeamua utembee na wadogo zangu wote wawili, sivyo? Na kunisaliti mimi rafiki yako.
Naomba unisikilize.
Ah, sikia mwanangu. Sikiliza. Yaani yule binti Bikra uliokuwa unanihadisia ni mdogo wangu mimi. Eh? Una hata aibu mwanangu? Wewe ni wa kutembea na mdogo wangu. Na sio mmoja, wote wawili bro. Hivi unajua unanikosea kiasi gani? Yaani wewe unaharibu maisha ya wadogo zangu mimi, wewe hapa. Sasa sikia nikwambie, sitaki kuongea mambo mengi. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki kwisha. Nisikuone unakuja nyumbani kwangu au nisikuone unawasiliana na mdogo wangu yoyote. Full stop. Leo mwisho, mwanzo mwisho. Sasa umenielewa?
Lakini John, mimi sikuelewa chochote kinacho.
Nasema umenielewa. Kwisha. Lolinda, kwa nini umefanya hivyo mdogo wangu? Hata kama alikukosea, hukutakiwa kufanya hivyo. Hata kama ulijua ukweli, mdogo wako hukutakiwa kumfukuza.
Unajua umebadilika sana, nashindwa kuelewa. Wewe sio yule mdogo wangu niliyemjua, niliyekula naye sahani moja, tumezaliwa tumbo moja. No, no, no. Kwenye hisia zangu sikuoni kabisa, umepotea. Kuna nini Lolinda? Kwani umefanya hivyo?
Si ndio maana nikakwambia mimi pia nimegundua kosa langu. Nimegundua wapi nimekosea. Na ndio maana nimeamua kumtafuta. Nimemtafuta sana Esther pande nne zote za dunia, nimezunguka lakini sijamuona. Ndio maana nikakwambia kakaangu, nisaidie kumtafuta, mrudishe nyumbani.
Lolinda, nashindwa kuelewa. Honestly, nilikuwa nikikuangalia namuona mama, naiona picha ya mama. Mama alitufundisha upendo, lakini unavyomlea mdogo wako sio Lolinda, umebadilika. Hivi kuna kitu gani kimekupelekea wewe kumchukua mdogo wako na kumfukuza kabisa? Yaani umeamua kumfukuza mdogo wako, damu yako. Umekuwa mtu wa tofauti sana. What's happened? Hutaki kuongea. Natamani uongee, angalau nielewe what was the problem.
Mimi mwenyewe sijui, nadhani hisia zilinizidi, zilipitiliza, nikashindwa kujicontrol, nikajikuta nimemfukuza. Yaani mimi mwenyewe nimemkumbuka, nikiangalia pale namuona, nikiangalia huku namuona. Nisaidie kumrudisha, nisaidie kumtafuta please.
Kwambie kitu, afadhali wewe ukiangalia pale unamuona, lakini mimi nikikuangalia sikuoni kabisa, umepotea. Hivi umejaribu kumtafuta? Majibu?
Sijampata.
You see? You see now? Sio Lolinda niliyemjua.
Sasa mimi niende wapi? Wapi nikapate msaada? Ndio maana nimekufuata wewe kakaangu, unisaidie. Sina mtu mwingine, nimebaki peke yangu. Nina wewe tu basi, sina mtu mwingine.
Nimekutana naye siku moja tu, lakini cha kushangaza anasema kwamba ana mimba yangu. Dokta, kitu kingine wewe umeniambia kwamba mimi siwezi kumpa mwanamke mimba. Hili jambo limekaaje sasa?
Kwanza nikupe pole, lakini pia hongera sana.
Hongera ya nini?
Steve, unajua mara ya mwisho tumekuja kufanya vipimo, mimi niligundua kwamba wewe kwa sasa ni mzima kabisa. Japo sikuwa na 100% na vile vipimo.
Sasa kama ulijua mimi ni mzima kwa nusu, niambie mapema. Hivi unajua kwamba nimempoteza mtu nampenda?
Sawa, hilo ni kosa upande mwingine, lakini sikuwa na 100% na vile vipimo. Na isitoshe Steve, kukutana mwanamke siku moja hakukuzuii wewe kumpa ujauzito. Si umenielewa? Endapo kama unamwamini yule mwanamke, siwezi kukuzuia kwamba ujauzito sio wa kwako. Mimi na matumaini utakuwa ni wa kwako. Na hasa pale uliponiambia yule msichana alikuwa bado yupo kwenye usichana wake. Inakuwa ni rahisi sana kupata ujauzito. Steve, mimi nadhani huo ujauzito kuna 70% kuwa huo ujauzito ni wa kwako.
Umenikosea sana dokta. Sana.
Laiti kama ungeniambia mapema, basi haya yote yasingetokea.
Steve, mimi nakuomba radhi. Nakuomba kuwa karibu na huyo msichana.
Lolinda. Lolinda.
Naam. Esther. Asante baba. Nisamehe Esther. Nisamehe sana.
Usijali.
Pole. Shukrani.
Hiyo ndo maana halisi ya upendo. I hope umemsamehe dadako toka moyoni. So nataka niongee kitu ndugu zangu. So dada zangu, nawapenda sana. Na hiki kilichojitokeza, kilichotokea, sitaki kijirudie tena. Honestly, sijapendezwa na hili swala. Nataka niwaambie kitu. Hivi mnajua kwamba familia yetu imeundwa kwenye misingi ya upendo? Na ni kitu ambacho kimetufikisha mahali hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tushikamane, umoja ni nguvu. Sisi ni damu moja, ni familia. Kaka yenu nawapenda sana na nawakubali kabisa. Sijawahi kuwakosea kwa vyovyote vile. Huwa nawapambania kila siku. Kwa nyinyi na nyinyi msipambaniani nyinyi kwa nyinyi mkafaitiana. Please, naomba kisijirudie tena. Sijui tunaelewana?
Sawa.
John. Ale. I love you guys.
Penda pia.
John,
No, no, no. Umekuja kufanya nini hapa?
tafadhali naomba kuonana na Esther.
Kilichokuleta nyumbani kwangu ni kitu gani? Nataka kujua, nijibu basi. Baada ya machafuko uliowafanyia wadogo zangu, leo unataka uje? Alafu mimi na ujinga wote unaofikiria kwamba mimi ni mjinga, nikuache wewe uongee na Esther. Hivi unajielewa wewe? Naomba uondoke. Nimesema naomba uondoke. Sikia? Naomba uondoke. Sijui unanielewa.
Esther, tafadhali naomba tuongee japo kidogo tu. Please.
Hivi naongea na mtu hapa? Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu. Bye. Toka. Nenda, ondoka.
Nolinda, naelewa unavyojisikia. Naelewa sana. Kiukweli mimi sijawahi kuwa na hisia zozote za kimapenzi na wewe. Lakini wewe haujawahi kuniambia kitu chochote kile.
Ulikuwa uoni?
Esther, tafadhali naomba dakika 3 tu za kuongea na wewe. Na kama hautonielewa basi sitarudi tena hapa.
Sema nakusikia.
Naelewa unavyojisikia Esther. Naelewa. Najua nimekukosea sana. Lakini ni makosa ambayo hata mwenyewe sikuyajua. Esther, nilipata ajali mwaka juzi. Ilinipelekea mimi kukaa miezi 6 kitandani. Nilipokuja kupata fahamu, daktari ananiambia kwamba mimi siwezi kupata tena mtoto. Niliumia sana. Sana Esther. Sikutaka kumuuliza dokta kwamba hii itachukua kwa asilimia ngapi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakata tamaa maisha yangu.
Kwa hiyo umejuaje kama hii mimba ni ya kwako?
Na wakati ulishasema kwamba huna uwezo wa kuzalisha.
Nilikutana na dokta jana. Akanambia kwamba yale yote ambayo alikuwa ameniambia hayakuwa kwa 100%. Esther, kuwa na mimba yangu, niliamua kukufukuza kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha yangu. Haikuwa maana kwamba sikupendi. Samahani Esther. I'm sorry. Samahani Joy.